Siku ya leo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wameweza kutoa taarifa wakiweza kuwakumbusha wanafamilia wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kutojihusisha na kutoshirikiana na wadau ambao wameweza kufungiwa, wakiweza kuwaasa wadau wao kuzingatia kanuni za mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, na atakaye kwenda kinyume basi atakutana na rungu zito. Mambo yako hivyo. Lakini pia wakiweza kuwakumbusha wale ambao wameweza kufungiwa kutojihusisha, kwani wanajiweka hatarini kuweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria ama za kinidhamu iwapo basi watakwenda kinyume na sheria na taratibu za shirikisho la soka Tanzania TFF. Sasa taarifa hii imekuja siku moja mara baada ya Haji Manara siku ya jana kuonekana akihamasisha basi kuelekea lile tamasha la Samakiba Foundation. Nafahamu kwamba Haji Manara ni miongoni mwa wanafamilia wa familia hii ya Samakiba Foundation. Kwa hivyo siku ya jana pia alikuwa kibaruani kuweza kuhamasisha basi kuelekea kwenye tamasha hilo ama charity, pambano la charity la kuweza kuwachangia ambao watoto njiti kama ambavyo Samakiba Foundation kwa mwaka huu ndivyo ambavyo ipo. Sasa jana Haji Manara alikuwa anahamasisha kuelekea kwenye hilo tamasha. Sasa baada ya Haji Manara kuweza kuonekana akihamasisha, ndipo ambapo imeweza kutolewa taarifa hii. Mambo yako hivyo. Sasa siku ya leo pia Haji Manara mara baada ya taarifa hiyo ameweza kuchapisha jambo kwenye kurasa wake wa Instagram. Ameweza kuchapisha kwa lugha ya Kiarabu kuhusiana na mambo yake binafsi, lakini hapa ameweza kumuomba Mola wake bana kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akiweza kumuomba amuondolee dhiki, ampe amani, amtimizie haja zake, lakini pia matamanio yake, lakini pia ampe mwisho mwema pale ambapo basi umri wake utaelekea ukingoni, pale ambapo nafsi yake itaelekea kuchukuliwa, basi ampe mwisho mwema na vitu kama hivyo. Na ameweza kutoa chapisho hilo mara baada ya taarifa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF. Nafahamu kwamba Haji Manara amefungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Tunafahamu hivyo. Kwa hivyo kwa vyovyote vile hii taarifa inaweza kurelate na kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana, Haji Manara kuweza kuzungumza. Kwa hivyo shirikisho la soka Tanzania TFF wakaona si haba watoe tahadhari kwa wale ambao wanashirikiana na wale ambao wamefungiwa, Haji Manara akiwa mmojawapo, na tunafahamu lile tamasha linahusisha mpira moja kwa moja, na Haji Manara amemuomba Mungu wake bwana ampe amani na matamanio yake aweze kutimiza na vitu kama hivyo. Of course, subscribe kama bado hujafanya hivyo, la kutazama taarifa zetu hapa utapata taarifa mbalimbali za kimichezo.